Ni aje before giza ingie, wacha kwanza tujue watoto watu, kila mtu position yenye amezaliwa kutoka first born mpaka last born na tabia zao. Uniambie ama kuna mahali nitadanganya. First born wanakuanga matured. Yaani ukitaka mtu matured ama ukitaka kuwa mtu matured hata kufanyia mambo za upuzi, oa first born. First born kwa story ya matureness wanakuanga sawa. Kitu ya pili, wanajua kuchukua responsibilities. Yaani si, nini, first born ni mtu mpaka ukipata hata kuwa na mtoto ni ngumu sana utawahi sikia mpaka first born akikwambia sijui saidia watoto wako. Yaani yeye analeanga watoto cause first born alimachua haraka sababu alilea watoto. Yaani alilea brothers zake na sisters zake. Yaani unapatanga ka first born mpaka ndio kalilea hawa watoto wengine mpaka kalijua kubeba watoto kakuwa kadogo. First born wanakuanga tu sema na bahati. Ukioa first born ni wazuri sana. Kitu kingine, shida ya first born inakuanga moja. They are too serious. Yaani first born hawapendi upuzi, hawapendi kushinda wakichezewa. First born hawapendi hiyo mambo ya kushinda ati ukimsumbua sumbua. Kama ni first born, ukidate first born, acha nikuibie siri yao. First born atakanga unampigia simu moja tu asubuhi, ile ya habari yako, umelala aje, ako sawa. Si mshinda mkichati na first born. First born utaipata ukishinda mkichati na yeye. First born ni watu wale hawapendi kushinda wakisumbuana na mtu. Once umempigia simu moja ama umetuma message moja amekuambia sawa, good day. Uridhike hivyo. Si watu wa kushinda wakifanya upuzi. Nimesema mostly, sijasema wote, 90%. Kitu kingine nini? First born si romantic. Sisemi ni ati wabaya, lakini mostly first born hawakuangi romantic cause wanakuanga ever busy. Yani unapatanga huyo mtu mind yake mpaka inawaka akuwa amelala. Mind yake inawaka akuwa mpaka akikula anafanya tu mahesabu venye ataenda kuosha vyombo, venye atapika, venye atafanya. Nao wanaume first born unapatanga ni responsibilities, wanajua kulea watoto sijui ni nini, lakini first born ni wewe ni ukuwa unamkumbusha mpaka ni Valentine, ni utakuwa unamkumbusha mpaka ni Christmas kesho. Yani akili yake inakuanga tu ikiwaka kutafuta pesa, lakini hao watu ni most hardworking. Kitu kingine first born ya mwisho sasa yao ni hardworking. First born hutamletea upuzi. First born anafanya kazi. First born kwanza sana sana wanawake first born ukicheza na yeye hata anaweza kukuacha. Alafu first born shida yake inakuanga moja. Lazima umkumbushe wewe ni bwanake. Because ukikosa kumkumbusha akichapa watoto anaweza kukuchapa pia wewe. Hawapendi upuzi. Yeye akianza kufanya kazi ya nyumba ni mzuri. Alafu tena ni wasafi. First born hawapendi uchafu cause aligrow mama yake akimuonyesha uchafu kwa first born si mzuri. Kama ni as a lady anafanyanga kazi kisawasawa. First born ni mtu anakulanga akifanya mahesabu venye ataanza kukatakata mboga za sapa. Yaani wanakuanga tu na bidii tu wewe ile inahitajika. Shida first born ni moja. Ukicheza na yeye atakuchapa kichapa watoto. Na lazima ukae ukimkumbushanga. Ujue mimi ni bwanako wewe. Unakaa ukimkumbusha wewe ukumbuke mimi ni bwanako kwa sababu hawapendi upuzi. Sasa tuingie kwa second born. Na sasa sana sana ni second born wakuwa wameshikana na third born. Kama umezaa watoto wengi zaidi ya nne, second born na third born wako na tabia the same. Kitu ya kwanza na watoto wa second born na third born hao ni dependent. Second born hapendi kuassociate na mtu wote kwa familia. Yaani ni ka gangster fulani, ni kamuizi, tuseme ni mwizi, ni wanakuwa na tabia strict, haupendi ujuangi tabia zao vizuri. Ni dependent design, anatokanga hajasema ametoka, na ukimuuliza hey, kwani unaenda wapi, anakuambianga nakuja. Hakusemangi kwenye anakuja. Na first born, nini, second born na third born ni mtu hata anaweza enda amalize wiki 2 na hamjuangi kwenye alienda. Second born wanakuanga na tutabia twao. Kitu ya pili na second born ni magangster. Second born hawakuangi wametambua ni nini nini. Second born na third born ni watu unapatanga mpaka roho kama ni mwanamke mpaka unaonanga huyo mwanamke ni ngumu sana umpate hata mwanaume type yake, sababu second born ni gangster na third born. Mimi kwa sababu najua ni third born, ni ngumu sana sasa sisi ma third born utu heart break. Ukiona mtu ana heart break third born, ujue huyo ni kimoda, sababu third born waligrow ile maisha ya wazazi hawa, alipata mzazi, unajua mzazi anajifundisha kulea na first born, alafu anamalizia kulea na last born. Kwa hivyo mapenzi mingi alipea first born na mapenzi mingi atabaki apea last born. Lakini second born na third born ni watu tulilimwa vita tukachapwa, yani tukagrow ile maisha tushakauka roho, ila tuzumbuliangu na mambo mingi. Yani third born unapatanga kazi yake mpaka kwa nyumba anakuanga internet. Mkikaa kwa nyumba ako bedroom, ako internet ama ako TikTok ama amevaa earphones. Yani second born na third born tunakuwa na zile tabia za kushinda na earphones. Yani unaishingi maisha ni kama mkiishi na watu wengine ni kama hu exist, ni kama hawa exist. Wewe unaishi kama maisha yako peke yako. Third born kitu kingine na wao na second born ni hard kupenda na kutrust. Yani yeye hawezi kukutrust na wewe huwezi kumtrust kwa sababu leo hii, alafu tena sisi tunakufanga roho haraka.
Once tumeona hakuna kitu tunasaidiana, tunajitoa teketeke. Na third born ndio wale second born na third born wale watu wanaambiangwa ni hit and run. Yaani hata madem ni mtu anaweza kukuonyesha ako interested na wewe, lakini kesho hako interested na wewe, na ukimchatia harudishi message zake. Ya mwisho ya sasa ya mwisho ya second born na third born ni overthinker. Huwezi danganya second born na third born. Na ndio maana unaonanga hata Sunday school unasikia kanaulizanga maswali mingi, ama ni katoto kako ka second born na third born kanakuulizanga mpaka maswali unakasirika, unakamwambia, "Hey, wacha kuniuliza maswali zingine." Alafu ukimdanganya bado tu atajua umemdanganya. Ataweka hivyo tu na aseme, "Hey, na mama ulinidanganya mahali fulani." Kwa sababu second born na third born aligrow sasa ni kama hapendwi na mtu, sababu sasa unapatanga first born anapenda ka last born. Sasa sisi second born na third born hatunanga urafiki kwa familia, tunaishingi ile maisha ya gangster. Maisha mimi nikichukua tu kitu nabebanga tu kwa nyumba ni jacket na charger. Mnaweza niona huko after 2 months na hamtawahi jua kwenye naweza. Na naweza enda nikae kwa club hata wiki na mtu hawai niona kwa sababu tuliishingi ile maisha ya independent. Na second born na third born ndio unapatanga ni watu wanakuanga successful haraka sana, sababu hawajui maisha ya independent. Wanaishi maisha ile ya ni mimi na ni mimi kwa dunia yangu peke yangu. Yaani hakuna mtu anaweza nisaidia. Na ukiwa umeoa second born na third born, ujua umeoa stubborn. Sababu sisi ni watu hatujulikanangi venye tunatakanga. Leo naweza amka hivi nikwambie, aibu acha nikam, nikuja after 2 weeks na hutaijua kwenye nilienda. Ingia sasa kwa my last born. Last born wako na tabia yao sasa. Kitu ya kwanza, last born walipata wazazi wakuwa wazee. Hawakuchapwa. Hawakuchapwa vile. Hata sister yangu kama sasa kuna kasista kangu ka last born anaambia, nilikuwa nasikia akiambiwa na mamangu, "Hebu uliza hawa wako mbele mimi ni nani? Huku nipata nikiitwa jina yangu, huku nipata nikiitwa Waboi wewe." Sasa mimi sasa first born mpaka mimi tulikuwa tunachapwa kama nyoka nyumbani, lakini ka last born hakakuchapwa sana. Kwa hivyo unapatanga ka last born kaliishi tu maisha twa kubembelezwa, haka kupigwa sana. Kitu ingine last born ya pili yao ni so romantic. Ukitaka kupendwa na upendo mpaka uapologize, date last born. Last born ni so nini, ni so romantic. Ile design hawa watu ni ngumu sana upate mkisumbuana. Yaani ni stubborn lakini hata ikucheat. Kitu ingine ya pili na last born ni so emotional. Last born mnaweza kosania mpaka kukosa kumpigia simu asubuhi. Last born ni mtu mnaweza kosana kwa kuangalia mwanamke mwingine mkiwa na yeye. Last born ni wale watu wanakuanga so petty. Yaani last born ni mtu mnaweza kosania kitu kidogo sana, na hata kama yeye ndio amekosea, ana demand umwambie sorry. Na ukikosa kumwambia sorry, na wewe ndio amekukosea, na anaweza kukukasirisha, ukikasirika umnyamazie, alafu tena akasirika sababu umekasirika. Last born they are so stubborn. Kitu ya tatu, last born they are so lazy. Last born, ukiolewa na last born, ujue wewe sasa wewe utakuwa kama ni demu umeoa last born, ujue wewe ni bwanake, wewe ni brother yake, wewe ni baba yake, yani ufanye kila kitu kama ni wewe ndio dunia yake yote. Kama wewe ni mwanamke umeolewa na last born, ujue mtakuwa mnakosana every day na katakuwa kana kuripoti kwa mamake. Ni tu mama's boy tu wote. Hapo haziwezi kudanganya. Kitu kingine tu last born ni tu prince na tu princess. Kwa baba yake hakatakangi asitakangi kusikia kamekosewa, hata kakikohoa na ni homa na umekapeleka hosi, lazima mama yake apige simu kila siku kuuliza kanaendelea aje. Kitu kingine last born ni mama's boy na mama's girl. Lazima ukatreat kama ka mtu akapumui, yani ni kama mtu kama kako kwa ICU, kako kwa life support machine. Ya mwisho, ya pili kutoka mwisho, last born they have true love. Hawa watu wanajua kupenda ile design hujaipendwa tena. Last born anaweza kukupenda mpaka ushangae. Kitu kingine last born they are so dramatic. Last born ni mtu mnaweza kosana abebe mpaka zile vitu alipata umenunua. Last born ni yule mtu mkikosana lazima kuripoti kwa mamake na sister zake wakubwa. Na kama sana sana mostly kama umeoa last born msichana na kwa hakuna msichana mwingine, yeye tu ndio kasichana. My friend, utachapwa mpaka na brother zake. Katakuwa kana exaggerate story, hata unaweza kukachuna hivyo kasema ulikapiga na panga ama ulikuwa umekaonyesha kisu. Yani to last born they are so dramatic. Unakumbuka wewe mkilewa mkiwa wadogo venye last born ulikuwa hata unakachuna tu kidogo kaya mami, unaulizwa ni nini? Amenigonga na mwiko. Lazima kadanganye. Last born hiyo ni kawaida yao. Kitu ya mwisho, last born wanakuanga so emotional na kulialia na venye wanakuanga crazy na venye wanakuanga, yani last born hata ukimsomea na ni ukweli unamwambia ashaanza kulia. Yani last born machozi ya kuona last born anaweza lia kila siku every week. Yani venye alikuwa analia home hivyo ndio last born ndivyo amegrow. Anajua ni right yake kila kitu. Na last born they are always right. Ukijaribu kukosoa last born, wewe ndio umemkosea. Last born hawaambiangu. Hiyo ndio tabia za last born. Hebu ongezeni hapo kwa comment tabia za last born zenye nimesahau.